Wananchi wa kata ya Itenka halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi wamelalamikia utozwaji mbovu wa fedha za miradi ya maendeleo huku wakiomba michango hiyo itozwe kipindi cha mavuno kutokana na hali ngumu ya kiuchumi kwa sasa. Wananchi hao wametoa kilio chao katika mkutano wa mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe mara baada ya mbunge huyo kuruhusu kero mbalimbali na malalamiko ya wananchi ili yaweze kupatiwa ufumbuzi.
Yaani wewe anakukuta kwako eti migambo ulipia 10,000 na mchango 10,000 inakuwa 20,000, tumeshaidhinisha ni 10,000 10,000. Kwa nini?
Mimi ni mgeni, sijapewa taarifa yoyote kuhusu mchango wowote kama hapa shuleni kwamba kuna mchango wowote, lakini nashangaa viongozi wanakuja wanakukamata, hawajakupa ripoti kwamba kuna hili na hili na hili.
Mheshimiwa Kamanda, katika ulinzi mimi naelewa mtu waga anakamatwa, anahojiwa, kama ni kuendelea kulinda mpaka asubuhi, kama ni jambazi tutamkamata. Wanaolinda wapewe semina jinsi ya kututunza sisi ambao wanatukamata usiku. Nitashuka na mamluki kutoka Tabora, mimi nasema nikalale nyumbani, nafika kwenye mdomo tena naanza kugonga gongwa marungu. Mama atalipokea vizuri?
Akijibu malalamiko hayo, afisa mtendaji wa kata ya Itenka amesema michango hiyo hutozwa kwa ajili ya ujenzi wa maboma ya shule, huku polisi kata akiwataka wananchi kuwaheshimu watu wanaopewa jukumu la ulinzi shirikishi ili kuepuka malalamiko ya watu kupigwa pindi wanapokamatwa wakitembea usiku.
Kuna ujenzi wa maboma ya madarasa, tuliazimia kila kaya itachangia 10,000 kwa ajili ya kujenga shule. Katika shule yetu hii ya Itenka A tuanzishe shule nyingine ambayo tuelekezwa halmashauri itatuletea fedha ili tujenge shule. Kwa Mheshimiwa Mbunge, iliazimiwa michango hiyo kila kaya 10,000 na ilianza kiangazi. Hivyo ambao wanakamatwa ni ambao hawakutekeleza kwa wakati.
Baadhi ya watu wanapokamatwa na wale sungusungu au mgambo, mnaanza kuwatukana. Sasa unapomtukana unampa majibu mabaya, unategemea kufanya nini? Na yuko kwenye majukumu yake. Kwa hiyo tuwaheshimu. Unapoona mgambo au sungusungu hapo katika doria, hakikisha mnawaheshimu. Wala hakuna mtu ambaye yuko hapa kwa ajili ya kupiga mtu. Hao sungusungu na mgambo mnaowaona mpaka mheshimiwa kata yetu yuko salama hivi, ndio wanaotusaidia katika swala zima la ulinzi mheshimiwa.
Naye mbunge wa jimbo la Nsimbo Anna Lupembe ameahidi kuwasilisha sehemu husika tatizo la ubovu wa miundombinu ya barabara pamoja na tatizo la maji kwa baadhi ya vitongoji katika kata hiyo.
Barabara za mitaa yetu ya Itenka barabara zimeharibika, lakini sababu ya kuharibika barabara zetu tayari tulishatangaziwa na serikali yetu kuwa mwaka huu kutakuwa kuna mvua nyingi na mvua zenyewe zitaleta uharibifu mkubwa. Lakini namshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo hili ameliona na sasa hivi ametoa pesa kwa ajili ya matengenezo ya dharura kwa ajili ya barabara zetu. Kuna vitongoji maji bado hayajafika, maji bado hayajafika, lakini mimi kama mbunge wenu nimelichukua, nimelibeba, nitawaambia watu wa RUWASA kule ambako visima vya maji hakuna, waje wachimbe visima vya maji katika bajeti ya mwaka huu.
Mbali na usikilizaji wa kero hizo, pia mbunge huyu amegawa vifaa vya michezo, majiko ya gesi kwa mamalishe pamoja na kutoa mitaji kwa wajasiriamali wa mboga za majani sambamba na kugawa mashuka kituo cha afya Itenka. Neema Huseni, Nipashe Digital.